Nikuvute sasa imeanza kushuhudiwa kati ya chama tawala cha UDA na chama pinzani cha ODM kuhusu uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ugunja. Chama cha UDA sasa kimeanza kuweka mikakati ya kumuunga mkono mgombea wa kiti cha ubunge eneo hilo. Nacho chama cha ODM kinasisitiza kwamba sehemu ambako wabunge wa ODM waliteuliwa serikalini wanafaa kupewa nafasi. Hatua hii huenda ikaweka vyama hivi katika mvutano kuhusu nafasi ya ubunge. Paul Kirobi na mengi zaidi.
Siasa zimeanza kuibuka kati ya chama tawala cha UDA na chama cha upinzani ODM ambacho kinara wake ni Raila Odinga. Swala tata hapa likiwa kuhusu pengo lililoachwa na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Ugunja Opiyo Wandayi. Chama tawala cha UDA kinataka kumuunga mkono mgombea wa ubunge ndiposa aweze kuchukua nafasi hiyo katika uchaguzi mdogo utakaofanyika hivi karibuni. Katibu mkuu katika chama cha UDA Hassan Omar anaeleza kwamba kutokana na ushirikiano uliopo kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga ni muhimu nafasi hiyo kupewa UDA.
That there is a desire that in the same spirit of brotherhood and sisterhood, in the same spirit of the broad-based government, that there is a desire by the UDA Luo Nyanza leadership that we do consider fielding a candidate in Ugunja constituency following the appointment of Opiyo Wandayi.
Nyanza province, that the party, the ruling party UDA, will be, and we've consulted and we'll keep consulting. We are very keen on taking over that seat through UDA. We will be fielding a candidate. I know there'll be consultations led by our brother here, the SG, Hassan Omar, and Mheshimiwa. But that is what we are planning on the ground.
Hii ni baada ya Opiyo Wandayi kupewa nafasi katika serikali pana kama waziri wa kawi. Mvutano huu umeanza kutokota baada ya viongozi wa chama cha UDA eneo la Nyanza kujitokeza wazi na kupendekeza UDA ipewe nafasi hiyo. Hata hivyo, viongozi wa chama cha ODM wanasisitiza kwamba nafasi zilizoko katika ngome ya chama cha ODM zitengwe kwa minajili ya chama hicho kuchukua nafasi hiyo. Huenda ukazuka hivi karibuni baada ya semi hizi kutolewa. Ikumbuke kwamba bado kuna muda wa kubuni tume mpya ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Paul Kirobi, TV47,